Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine hii hapa ya Ijumaa, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu ni kukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati, taratibu nianze kukusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya leo. Na tuanze na gazeti letu la Mwananchi. Wenyewe wanasema kwamba mambo ni magumu, binti aliyebakwa kukamatwa, watuhumiwa bado ni utata. Chalamila azungumzia tukio, amesema binti huyo sehemu salama yupo akipatiwa tiba pamoja na ushauri. Wadau waendelea kupaza sauti wakitaka uwazi, haki itendeke. Pia wanasema virusi vipya vya homa ya nyani vaishtua WHO. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Wanasema Samia afunguka ununuzi mashangingi ya serikali. Ukurasa wa 5 unaikuta habari hiyo pia. Wanasema kwamba SMZ ya mjibu Jussa ufisadi miradi ya Zanzibari pale. Na wanasema kwamba sababu tatu zinazokimbiza au wanafunzi shule. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 20 katika gazeti lako la Mwananchi. Pia wanasema kwamba Masudi Kipanya amburuza kortini Mwijaku anadai shilingi bilioni 5.5. Hili hapa Mwananchi wanasema hivyo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukaangalie gazeti jingine, tunakutana Nipashe hapa. Wao wanatupasha kwamba Rais Samia ametoa sababu serikali kununua magari ya kifahari waliovamia maeneo Tari Kitanzini. Ukurasa wa pili habari hiyo ipo hapo katika gazeti lako hili la Nipashe. Pia wanasema waziri ang'aka video hausigeri kulisha wanafamilia haja kubwa. Azam yatinga fainali ngao ya jamii. Anakuambia kwamba hadhari ni tahadhari kwa Watanzania wanaoishi Uingereza. Habari hiyo unaikuta pia katika ukurasa wa 19 katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Hili Nipashe bwana, ukiligeuza kwa nyuma, wao wanasema Yanga inaendelea kuinyanyasa Simba, yaibuka na ushindi na kutinga fainali ngao ya jamii uso kwa uso na Azam. Kanuni 12 mpya zapitishwa viashiria katika ushirikina katika faini ya milioni 20. Sasa kanuni mpya hizo zimepitishwa, viashiria vya ushirikina, faini ni milioni 20. Sawa, Nipashe wanatupasha hivyo mpenzi mtazamaji, leo hii Jumaa njema kabisa hii hapa wanasema hivyo. Moja kwa moja tuende tukaangalie gazeti jingine na tunakutana hapa na Dira. Dira wenyewe wanatuelekeza kwamba Rais Samia ameeleza uhaba wa sukari ulivyomtesa, amezindua kiwanda cha Mkulanzi kinachozalisha tani 50,000 za sukari kwa mwaka na kumaliza makali ya uhaba. Ujenzi wa bwawa la Kidunda sasa umefikia asilimia 21, kuzalisha maji lita bilioni 190 za umeme megawati 20 ambao utaingizwa kwenye gridi ya taifa. Wanasema pia hapa amekamatwa kusambaza taarifa za uongo kuhusu binti wa Yombo kufariki. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kwenda katika mikoa 10 kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Dira hili hapa tukiligeuza ukurasa wake wa nyuma, anasema ubaya ubwela au hamuogopi, kocha Simba Yanga watambiana, Azam Costa watambiana ngao ya jamii, Batambuze hatua Fountain Gate, Mkwasa kuinoa Ngorongoro. Hili hapo Dira, mpenzi mtazamaji, wanatuambia hivyo. Moja kwa moja tuende tukashike gazeti jingine na tunakutana hapa na Wamachinga. Wamachinga leo hii wanasema kwamba sherehe za nane nane, Rais Samia amesisitiza uchumi shirikishi kuangazia sekta ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Aiagiza Wizara ya Kilimo kutupia jicho katika eneo hilo. Pia ameeleza lengo la kushirikisha wananchi ili wanufaike na jasho lao. Akabidhi zaidi ya trekta 500, power trailer 800 na dhana kadhaa za kilimo za kulimia na kuvunia. Pia madaktari bingwa wa nyonga kutoka India kufanya upasuaji wa magoti na nyonga jijini Dar es Salaam. Wakulima watangaziwa fursa Marekani. Ukurasa wa 3 habari hiyo utaikuta vyema katika gazeti lako hili hapa la Wamachinga. Wanasema kwamba amekoshwa na NMB, amesema kazi iendelee.
Huyu Rais Samia. Balozi Nchimbi awaita, anakwambia mambo ya ndani kujibu suala la NIDA. Waziri Chama anika mafanikio, anakwambia kampeni msaada wa kisheria ya Mama Samia. Shia yaendesha kambi ya upimaji wa afya na macho bure katika jiji la Dar es Salaam. Ukurasa nyuma wa Machinga anatuambia kwamba Max amaliza ubishi, wameshinda 1-0, 1-0 kabisa, waisifia Simba. JKT Tanzania yaanza mkwara Mayele sasa kuungana na Nabi. Mkwasa afurahi Ngorongoro. Sawa. Hili hapa gazeti lako la Mwachinga linatuambia hivyo. Twende tukashike uelekeo ambao wao wanasema kwamba rais amesema kwamba tumepiga hatua kubwa, hatuagizi tena matrekta nje. Uchunguzi katika chunguzi za kilimo kufanyika nchini, matrekta karibia 10,000, power trailer 10,000 kupelekewa wakulima. Pia wanasema kwamba kuongeza mikopo yenye masharti nafuu. Mtoto aliyekatwa shingo amshukuru Samia kwa tiba. Madaktari bingwa kutoka India kutua katika jiji la Dar es Salaam. Uelekea ukurasa nyuma pale anakuambia kwamba Yanga yaichapa Simba ilivyochangamka kucheza fainali ya Azam FC siku ya Jumapili. Israeli kwenda na kusuka ama kunyoa, mwenda kusuka ama kunyoa, msungu Majizo acha wivu bwana. Haya, twende tukaangalie gazeti jingine, na moja kwa moja hapa tunakutana na gazeti lako hili hapa la Mwanahalisi. Mwanahalisi wanatuambia nini? Mwanahalisi leo hii wao bwana wanasema kwamba maonyesho ya 8/8 2024 yamevunja rekodi. Rais Samia aweka wazi nia ya kushirikisha wananchi ili wanufaike na shughuli za kilimo. Amezindua kiwanda cha kuunganisha trekta hapa nchini. Pia nakwambia amekabidhi trekta 500 pamoja na power trailer 800. Amesema serikali imedhamiria kujenga uchumi jumuishi kwa kuwezesha wakulima, anakwambia kwa dhana pamoja na mbegu bora. Kampeni ya kisheria Mama Samia pia anakuambia mneka sasa, anasema tuanze, mneki huyo anasema tuanze sasa kutafuta ushindi wa kishindo wa Dr. Samia mwaka wa 2025. Michuzi anakuambia kwamba watumishi wanawake Ifakara, anakuambia hapa tutasimama na Rais Samia. Shia warudi tena kusaidia upimaji wa afya pamoja na matibabu ya macho katika jiji la Dar es Salaam. Ukurasa nyuma hapa na ngao ya jamii 2024 Yanga yaifuata Azam fainali. Hapa anakuambia Singida Black Stars yaikaribisha Angel North ya Burundi Big Day. Chelsea yaongea na Rangers kuhusu anakuambia Kandie. Hili hapo gazeti la Mwanahabari wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine, na hapa tunakutana na gazeti la Majira. Gazeti la Majira leo hii, mpenzi mtazamaji, wanatuambia nini asubuhi hii hapa? Majira wanasema kwamba Samia amefunguka ununuzi wa magari ya watendaji, hawashangaa wanaozunguka, anakuambia wakilalamika, ameanika faida zake, aimiza wananchi, anakuambia kuchagua viongozi bora, ameeleza siri ya kuendelea kuongezeka bajeti ya kilimo. Rais Samia awakabidhi wakulima fidia ya milioni 354, wananchi wamiminika kutibiwa macho bure. Siku sita ziara Rais Samia Morogoro zilivyoacha alama ya kuchochea maendeleo. Mamlaka ya rufaa zabuni za umma anakuambia ya okoa shilingi bilioni 567.6. Mona hili hapa gazeti lako la Majira, gazeti lako la Majira hili ukilitafuta katika kurasa zake za nyuma hapa kurasa za nyuma Majira wanatuambia nini? Kurasa ya nyuma Majira wanasema kwamba Azam FC Yanga kukipiga fainali ngao ya jamii, ilikuwa show ya kibabe Kariakoo Derby. Anakuambia Ankwali aifunda timu ya taifa ya riadha. Sawa, moja kwa moja tuende tuvuke maji na tufike paka Zanzibar pale na tukifika Zanzibar pale, mpenzi mtazamaji, tunakutana Na gazeti letu hili hapa la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo wanasemaje? Wanatuambia kwamba Dr. Mwinyi anasema kwamba tunadi sera sio chuki, uvunjifu wa amani, awashangaa wanasiasa wanaofanya upotoshaji. Dr. Kijaji abainisha fursa zilizopo katika sekta ya hifadhi ya mazingira. Yunus arejea Bangladeshi kuongoza serikali ya mpito. Na wanakuambia kwamba Rais Samia amesema kwamba tumejipanga kujenga uchumi jumuishi, serikali kushirikiana na wadau kuimarisha sekta ya afya. Basi magazeti ndio hayo mpenzi mtazamaji, ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Ijumaa, na bila kusahau basi tumalize na gazeti letu hili hapa la Mwanaspoti la michezo na burudani. Wenyewe wanatuambia kwamba kiko wapi Maxi ayua Simba Yanga yaifuata Azam fainali. Timba California Fresh Arsenal uhondo wa Olimpiki. Unaona kama unavyoona hapo, basi gazeti letu hili hapo la Mwanaspoti ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Ijumaa njema kabisa ya tarehe 9 mwezi huu wa 8 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV.